Andiko linasemaje?
Mtu mmoja anayo imani anakula vyote.
Kwa hiyo mtu mmoja akiwa na imani, wako ndugu zetu wanakula chura, anapasuliwa yule chura. Kuna wanaotoa utumbo na kuna wengine hawatoi utumbo. Anakaangwa chura, ni mtamu, hajawahi kutokea, sijala, lakini wanavyosema wenyewe. Kuna nyama ya nyoka. Nani anaweza kula nyoka? Ambaye ameshawahi kula nyama ya nyoka? Haya, tuambie ilikuwaje ukala nyama ya nyoka?
Mimi kula nyoka lakini chatu.
Ah, ni chatu.
Baba, tumemuua sisi wenyewe.
Amlimuua, wakamtengeneza,
Wakamtengeneza, sawa, wenzangu walikuwa wanakula na mimi nikaunga.
Na wewe ukaunga. Watu wanakula panya, watu wanakula mende. Sema mende.
Mende.
Watu wanakula konokono, analiwa yule ni mtamu wanavyosema. Hakuna kitu akiliwi duniani hata kimoja. Ni wewe huli, waache wanaokula. Ndio maandiko yanasema. Soma andiko.
Inasema kwamba Mtu mmoja anayo imani,
Yanasemaje? Mtu mmoja anayo imani Yaani wewe kama unaweza kula braza, kama una uwezo kula, kula.
anakula vyote.
Imani unayo, kula. Kwa kila mtu anayekula kitu ana nini? Ana imani nacho.
Lakini yeye aliye dhaifu,
Yeye aliye dhaifu manake asiyeweza. Usiseme haramu, hamna kitu haramu. Haramu ni kwako. Watu wanapeleka tumboni tu. Haramu, haramu. Haramu ni kwako. Usiharamishe kitu ambacho mwingine kwake ana imani ya kukila. Watu wanakula vitu vya ajabu haijawahi kutokea. Watu wanakula nyama mbichi. Nimeona moshi pale. Watu wanakunywa damu mbichi, wanakunywa. Mwingine hawezi kunywa damu mbichi, atatapika. Soma andiko.
Inasema
tuwasaidie watu hapa, kila kitu dhambi, kila kitu dhambi. Dhambi kwako, wengine sio dhambi.
Amen.
Haramu ni kile usichokiweza wewe, wengine wakikiweza acha wale.
Lakini yeye aliye dhaifu, hula mboga.
yeye aliye dhaifu Kula wewe, kula mchicha, si tuachie mdudu. Haha, imeandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la, na hawa ni wanafiki tu wanaojifanya wali mdudu, ni wanafiki tu wengi wao. Utawakuta kwenye vibanda. Watu walishatoka nje ya boksi muda mrefu, wakajua hii ni michezo tu ya watu, wanataka kutuyumbisha tukose vitu vitamu. Sema amina.
Amina.
Hakuna mnyama aliwi duniani, na usiseme haramu. Haramu ni kwako na imani yako, lakini Mungu anasema hapo vitu vyote vyaweza kula kama una imani navyo, ila kama ni mdhaifu kula mboga mboga.
Yes.
Ndo hao wanakula majani sasa kila siku mpaka wanaona visingi visivyoonekana. Soma andiko. Unakula majani kila siku, wewe umekuwa mbuzi. Twende bwana.
Lakini yeye aliye dhaifu hula mboga.
Tutakula mdudu hadi tufe. Sasa endelea.
Mstari wa 3.
Wana minyoo, wana minyoo. Uliwapima lini wana minyoo? Hawa ndio walotulostisha. Usifanye mazoezi. Angalia watu wamekufa. Wanakutolea mifano ya watu waliokufa. Wanatoleaga mfano ili tu uzeeke, upate pressure, upate figo, ufe. Kila kitu ni dhambi. Tule nini sasa?
Mstari wa 3. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula.
Yeye alaye asimdharau, kwa tusidharauliane.
Yes.
Ni kila panya niache, ni kila paka niache.
Amen.
Wako watu wanakula paka.
Wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye.
Na asiyekula usimhukumu alaye. Kwa tusihukumiane. Usichoweza kula kaa kimya. Na sisi wabeba vyote tuache. Makofi mengi hapo.
Amen.
Endelea.
Kwa maana Mungu amemkubali.
Mungu amemkubali. Huyu anayekula paka Mungu amemkubali. Yaani sikiliza. Ukilisoma ili andiko ukalielewa kiundani kwamba kila mmoja athibitike kwenye nini?
Akili zake.
Kwenye akili zake mwenyewe. Kwa maana kila mmoja afanye maamuzi yake kwenye vyakula, kwamba hiki akili yangu inakubali hiki ni chakula.
Yes.
Nakula. Usinihukumu. Usiniite haramu. Wako konokono nao ni biashara nzuri. Unawajua konokono wanavyochefua, unawajua wale wanakaangwa, wale wanawekwa pilipili, wanawekwa ndimu, ndakufanyia siku moja. Ni watamu waje kutokea. Kama uwezi rudi kwenye nini? Nenda kwenye majani, nenda kwenye matembele, nenda kwenye mchicha. Hii dunia bila kutoka nje ya box na kutumia akili yako kama maandiko yanavyosema, utayumbishwa mpaka kaburini. Amka mtu wa Mungu.
Amen.
Tusibaguane kwa vyakula. Amka, kula unachotaka.
Amen.
Ili mradi uvunji sheria ya nchi, ili mradi akikuzuru kwenye afya yako, kula kuanzia leo.